Wewe utaenda tu.
Wewe utaenda.
Sasa tuhakikishie kwamba si wewe.
Si wewe.
Ya explain yani wewe si wewe, tukuache uende.
Mwambie si wewe, tukuachilie wewe uende.
Masai, uko na namba yangu?
Nilikuwa nikupigia sasa hivi.
Hey, yeah. Okay, sawa sawa, mko mnaendelea vizuri.
Alan.
Sasa nabisha nini sasa na nimekupigia sasa simu
Sidhani kama unajua.
Masai.
na wewe anaitwa Alan.
Alan ni huyu.
Ni wewe sio nilikuwa nimekupigia simu hapa.
Labda ni wrong number.
Unaitwa Alan nani?
Sitai.
Huyu anaitwa Alan nani?
Sijui.
Si wewe?
Hiyo jina ni yangu.
We, DCI, ofisa mkubwa. Hii watu kuna venye wanatuchezea. Na mjui kama ni DCI, ujue ni ofisa au tuko na mambo mingi ya kufanya. Na mwezi tukalisha hapo kwa kitu moja.
Sasa.
Uzuri si wewe, si ndio?
DCI, si huyo.
Nzuri.
DCI pigie simu, wacha nishike hapa nyuma.
Wacha tungojee Alan akuje wewe.
Jamaa anatudanganya tu. Hapa sioni pikipiki.
Afande, angalia blue.
Iko blue.
Uliweka hapa lini?
Sasa blue uliweka hapa lini?
Hiyo tangu sahii ni siku 3.
Unajua pikipiki si kama hata shilingi ati utaangusha hapa ati itikue kama hapa. We, pikipiki ni gari bana.
Hapana.
We tuonyeshe mahali iko.
Sikuwa najua
We. We.
Sasa huko unajua
nitashikwa afisa.
We.
utashikwa aje na tumekuja hapa
Sikuwa najua.
We.
hata hatuoni hiyo pikipiki.
We.
Sikuwa najua
Acha
Wewe.
nitashikwa afisa.
kutusumbua nani?
Kuongelesha.
Unatupima wewe.
Afisa,
Ala.
Na kuongelesha.
siwapimi haki.
Ama jangili wanajua
Na kuongelesha.
Siwapimi afisa.
wametupima sana nani?
Hapana ya afisa.
Unajua ni nani? Huyu ni DCI.
Huyu ni DCI.
Huyu ni afisa wangu mdogo, mimi ni OCS.
Kweli.
Pikipiki umesema iliyeko hapa. Iko wapi? Chap chap.
Afisa, pikipiki tuliacha hapa.
We.
Yaani unajua usione mimi naongea na wewe polepole ufikirie kama mimi ni mtu.
Kusema kweli.
Wewe na mimi kwambia mimi tutakosana na wewe.
Pikipiki niliweka hapa afisa.
Unajua mimi ni mtu wa kuchezea. Tunacheza na wewe.
Pikipiki niliweka hapa. Sasa aki sijakunywa hata.
Nisikize bana, mimi sitaki mchezo.
Yes.
Wewe, sikiza nani? Nisikize vizuri. Mimi si mtu wa kuchezea, unasikia?
Afande.
Kwa nini unataka kupima sisi akili yetu? Ama unaona kama sisi ni watu wa kuchezea bana?
Pikipiki iko wapi hapa?
Mbona
Hapana.
Huyu
tuchezea kwa nini?
Hapana.
anaona ni wakora.
Wewe pikipiki hiyo yenye unasema ati iko hapa alafu ndo tunaangalia hakuna pikipiki.
Wewe.
Mbona unatuongelesha vitu za upumbavu? Pikipiki iko wapi hapa?
Afisa, hapana.
Mbona jaribu kuongea uongo bana?
Afisa. Pikipiki niliacha hapa afisa.
Wewe nisikize bana, mimi sitaki mchezo na wewe.
Sikiza huyu venye anakuongelesha aje kumwambia afisa.
Unasikia? Nisikize.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Yes.
Wewe ni afande.
Yes.
Sasa nataka nikuulize hii pikipiki yenye nasikia kwamba ulikuwa na hiyo pikipiki na hatujaiona iko wapi?
Pikipiki nilikuwa nayo ile siku mkinipata pale, nilikuwa nimeacha pale chini, kuna mahali nimeficha pale chini kwa kichaka. Yes.
Na hiyo pikipiki kazi yake ilikuwa nini hasa? Kwanza hata wewe mwenyewe, kwa sababu nakumbuka hiyo siku tulisumbuana sana. Na kusumbuana tulisumbuana na yeye mara ya kwanza nikukuja pale nikakwambia acha kurekod, ukaniambia hujarekodi. Si hivyo ndio ulikuwa umeniambia?
Yes.
Tukakaa kidogo tena nikaona una record, ndio nikakuja nikakufuata. Nikataka kujua kama ule kijana anaitwa Marcus kama mlikuwa na yeye ama ni mpango yako peke yako. Lakini kuja kunotice nikapata wewe ni officer. So mimi nilikuwa nataka kujua kitu moja. Hiyo pikipiki na hiyo mission ilikuwa inaendelea. Hiyo pikipiki mission yake sana kubwa ni gani pamoja na wewe mkiwa na hiyo pikipiki? Mlikuwa na mpango gani nayo?
Okay, kuna mission ilikuwa OCS before sasa OCS huwa akuje, kuna OCS mwenye alikuwa before. Sasa kuna wakati kuna shida ilikuja ikakuwa hapo kidogo, akatolewa. Sasa ile wakati yenye alitolewa, alikuwa amesikia uchungu sana wakati huo, sasa alikuwa analetwa kazi. Sasa ndo akatuambia tutawabaia pikipiki, atanibaia pikipiki mimi niwe nikimfuatilia nyuma nyuma.
Na sasa before hivyo, jue ni police officer na sijai kuona kwa station pale. Huyu OCS mlikuwa mnapatana na yeye kwa njia gani? Wewe ulitoka station upande gani ndio ukakuja hapo mahali ulikuja hapo? Na sitaki utaje, lakini niambie tu mimi nitaelewa. Ulikuwa kwa station hii yetu ama ulikuwa ingine?
Sikuwa kwa hii yenu, nilikuwa kwa ingine, lakini sasa wakati juu huo OCS nilikuwa nimemuona kidogo. Hiyo wakati sasa nilikuja, tulitolewa na huo OCS mwingine before sasa achukue hiyo nafasi. Sasa huo OCS alikuwa anasikia uchungu wakati huyo alikuwa anakuja.
Na mimi ulikuwa umenionea wapi?
Na wewe na wewe ulikubali aje kutumika?
Mimi ulikuwa
Mi naye alikuwa ananitumia.
Kwa nini na wewe ni police officer ukakubali kutumiwa na OCS? Mbona ukawacha kazi yako na kuja kuingilia uhalifu?
Jua sasa nilikuwa nimeshatolewa kazi.
Ulitolewa kwa sababu gani kwanza?
Kuna corruption, kuna mtu tuliishika hapo, lakini kuna pesa alitutolea, ikakuwa na mashida ndogo ndogo hivi tukatolewa kazi.
Aya, nikuulize, mimi ulikuwa umenionea wapi? Mimi.
Wewe sijakuona, kuna wakati alinitumia picha yako kwa simu, juu sikuwa nakujua.
Ah, good. Na picha yangu alitoa wapi?
Picha yako sasa sijui kama hiyo wakati, sijui venye alikuwa mna handova hiyo nini.
Siba mimi sio sisi hapa, nimetoka mbali sana. Mimi hata sijaonekana hapa. Na hapa hakuna mtu ananijua. Na yeye alitoa picha yangu ndio sasa akaonesha huko nini kwa picha.
Sababu mimi ni mgeni na nimetoka mbali sana. Kumaanisha ni mkora.
Hiyo sasa singependa kujua mi sasa wakati aliniambia niwafuatilie afisa.
Ongea, mimi ni mgeni tafadhali.
Yes.
Mimi ni ofisa mgeni.
Yes.
Afande, unasikia vile anasema?
Yes sir.
Unasikia vile anaambia DCI?
Nasikia sasa. Sasa.
Unasikia?
Nasikia sasa.
Anasema ati alikuwa ameniona kwa picha na mimi ni mgeni hapa. Afande, mimi nimetoka wapi?
Nimetoka mbali sana.
Mbali sana. Na hiyo picha yangu alikuwa ametoa wapi? Na alijuaje mimi nakuja hapa?
Sasa afisa, mi sikuwa nimeuliza hii picha ni ya nani. Mi wakati yenye aliniambia sasa after umetolewa kazi nataka nikupatie are you ready to do this job?
Kazi.
Nikasema mimi sina shida, jue ni mkubwa wangu tulikuwa tunafanya naye, nitakubali kufanya hii.
Sasa fanya hivi, nimekusoma naona wewe una uongo. Unasikia? Afande, nipe time na huyu jamaa.
Yes sir.
Nataka nikuulize kitu kimoja.
Uliza ya DCI.
Mimi sitaki kwenda mbali sana na hii story. Nataka tu tuongelee kuhusu hiyo mambo na pikipiki na mission yenye ulikuwa umetumwa kufanya. Wacha kuingiza ndani OCS kwa mambo yenye hakujua. Yeye amepata kesi ikiendelea.
Ehe. Good.
Na sitaki kuenda nje ya topic uanze kuongea vitu zingine unamdanganya. Naona ukijaribu kumdanganya. Wewe ndio ukuje kufanya hii kazi ya pikipiki mpaka ukuje kupiga pale picha. Nataka nikuulize ukweli, wewe ulikuwa na lengo gani? Hiyo ndio nataka tuongelee. Usiongee vitu zingine hapa hazieleweki nani. Nasikia?
Yes, afisa, lengo yenye ilikuwa ni hivi. OCS alinipatia kibarua ya kuwafuata kinyuma nyuma undercover.
Na sasa wewe kutufuata nyuma, ulikuwa unafanya undercover kwa njia gani? Ulikuwa unatufuata?
Nilikuwa na record video before ni mnishike hiyo hiyo yenye kuna zenye nimemtumia. So nilikuwa na record alafu mimi namtumia. After nimemtumia, mi alikuwa ananilipa tu pesa zangu, alafu yeye namwacha hapo.
Na ndio sasa akwambia urekod. Alikwambia ni sababu gani ya wewe kukuja kurekod? Alikuelezea hizo picha anazitaka kufanyia nini?
Kuna venye alikuwa ananiambia, unaona hiyo wakati akitolewa job, juu yeye pia hakuwa anajua atafukuzwa ka. Sasa alikuwa na uchungu. Sasa ni kama alikuwa anataka kuharibia OCS ka, huyu sasa mgeni. Alikuwa anataka kumharibia kazi. Sasa mi alikuwa ananiambia wewe unaenda hapo urecord video, kila kitu nitakuwa nakushughulikia. Wewe umake sure umenipatia video at the end of the day. Yes.
So hiyo ndio kazi yenye ulikuwa unafanya.
Hiyo sasa ndo kazi nilikuwa nafanya.
Sawa, na nikuulize, wakati ulikuwa unafanya hiyo kazi, mko wangapi ambao mliasainiwa kufanya hiyo kazi? Kwa sababu nilikupata na huwezi kuwa peke yako.
Hiyo kazi mlikuwa watu wangapi? Before mimi nikuje?
Hiyo kazi ya kuwafuatilia mi nilikuwa peke yangu. Hiyo wakati yenye aliita nilikuwa peke yangu. Sasa juu mi sijui kuendesha pikipiki, kuna brother yangu mdogo yule alishikwa jana.
Na wakati huyo CS alikuita, huyo CS alikuwa na nani? Mwenye alikuwa nayo, mwenye alikuwa anashirikia mambo ya kukuita, walikuwa wangapi?
Alikuwa venye alikuja akaeka hiyo gari yake kando, ni yeye ndo alitoka tukaongea naye. So sikuwa najua,
Na hiyo gari ilikuwa na mtu mwingine?
sikushughulika hata kuangalia.
Na hiyo gari ilikuwa K-what?
Ilikuwa Discovery hizi magari kubwa.
Discovery. Alikuwa tu peke yake akishuka kwa gari. Na hiyo siku ukikaa kuona OCS ulikuwa na nani wewe?
Akishuka kwa gari nilikuwa peke yangu. Huyu sasa brother yangu alikuwa amebaki alikuwa amebaki, lakini sasa
Nyuma. Nani alipigia brother yako simu ndio kama sasa mshirikiane ya kubeba kwa pikipiki mkifanya mission?
mimi ndo nilimpigia simu.
Kwani ulimpigia?
Yes.
Na brother yako anaishi wapi huko?
Brother yangu tulikuwa tunakaa na yeye.
We, afande, hii kijana ni mkora.
Yes sir.
Si umeelewa? Hii mtu ni mkora. Mkora kitu ya kwanza amesema OCS alikuwa peke yake. OCS kitu ya kwanza hawezi tembea peke yake. Afande unasikia?
Yes sir.
Afande unasikia?
Nakusikia sir.
Kazi yangu inafanyika ifanyike. DCI.
Yes.
Tebonga hii kijana ni mkora.
Sasa nikuulize, hii pikipiki ndio tunataka, si hata hatuna mambo mengi na wewe ofisa.
Yes.
Tunataka hii pikipiki yenye mnakuwa mnatumia mkifanya hizo mission, na nataka unihesabie ni wangapi mnafanya na wengine wenye mlikuwa mnafanya nao hii kazi ni maofisa ama ni raia?
Nilikuwa tu na huyu brother yangu alikuwa raia. Siwezi jua kama alikuwa ametuma wengine. Sasa ni mimi nilikuwa najijua tu sasa nikiwa na huyu ndugu yangu mdogo.
Hakuna shoshetu mwingine mko naye kwa hii kazi.
Hapana, kama iko sijajua, lakini mi upande yangu najua tu ni mimi ndo nilikuwa na deal na yeye direct.
Wewe peke yako tu venye uko hivyo, wewe peke yako tu venye uko hivyo.
Labda kama kuna wengine naye sijui, lakini mi najua uhusiano yangu na yake tu.
Kwa hivyo wewe haujui kitu ingine.
Mi sijui kitu
Na hii pikipiki tunaipata aje? Kwa sababu unasema vizuri wewe hujui kuendesha pikipiki, ndugu yako ndiye alikuwa anaendesha pikipiki. So hapo mahali mliweka kwa nini? Ni kuiacha mlikuwa mmeiacha kuficha ama mliiweka hapo kwa nini?
DCI. Huyu kijana amesema brother yake ndiye kuna pikipiki.
Kwa hivyo brother yako ndiye ako na pikipiki?
So kumaanisha kuna mahali brother yake akimuita Hiyo pikipiki ya DCI.
Brother yako ndio ako na pikipiki?
Na kuna brother yake.
Kwa hivyo saa hizi namba yake uko nayo?
Namba yake niko nayo.
Na uko na bibi?
Bibi niko nayo.
Bibi yako wapi Nairobi?
Bibi saizi nilimwacha, alikuwa nini, bibi ako home.
Na mko na watoto wangapi na bibi huyo bibi?
Kuna mtoto mmoja. Wanasema ni bed sitter, lakini mi naona kama ni single, so sijui.
Na unaishi mko na watoto wangapi hapo kwenye nyumba?
Watoto ni moja.
Kazi unafanya wapi? Sasa hivi umefutwa.
Sasa mimi ni hustler tu, nafanya kazi ya mjengo.
Asili ya sababu nashirikiana ule DCI officer. Unasikia? DCI deal na mtu. Fungie mtu DCI.
Nakuuliza aje? Yes. Mimi kitu nataka hiyo pikipiki bro, na nataka unipatie hao watu mnafanya nao kazi kwa sababu hauko peke yako.
Officer.
Uchunguzi yenye tumefanya sasa hivi tunajua hauko peke yako, wewe uko na watu wengine mnafanya nao kazi.
Okay.
Unasikia?
Okay, afisa.
Mimi najua. Mimi si wewe si ni police officer?
Huyu si officer na siriki yako.
Wewe si ni police officer?
Yes.
Na si unajua sheria?
Huyu sio
Yes.
Na
polisi, hii ni former, hii ni ex.
Hii ni former police ex.
Lakini si uko na uwezo, si unajua?
Kwanza ni ex, not former ex.
Lakini si unajua kila kitu.
Hii ni ex.
Ex former.
Yes.
Si unajua kila kitu?
Mjinga.
Yes.
Ya kwa nini sasa unataka kutufanyia mchezo ingine na unajua kitu tunafanya?
DCI. Hapana, piga na hii mtu story DCI. Afande, hii mtu ni mkora.
Yes sir.
Unasikia ile Kiswahili anaongea? Nani anakuwa amefunga, nani amekuwa on duty? Nani amekuwa on duty jana?
Ni mimi sir.
Ni wewe?
Yes sir.
Hii mtu amekwambia nini jana?
Bado tunaendelea na uchunguzi wa kutafuta transport.
Na leo amesema nini?
Tuko hapa kutafuta transport sir.
Yes, DCI, hii mtu ni mkora. Angalia kijana ni mkora sana.
We, means of transport ndio tuko hapa kazi kutafuta, sawa.
Wewe bro, tuko kazi baba.
Tunataka kujua ile jinsi ambayo tunaweza pata.
Pikipiki tunaweza pata.
Si tunaweza, si tutapata juu unajua
Yeah.
Tutapata ama tunaweza.
mahali iko.
Tutaipata ama tutapata?
Tutapata.
Eh?
Wewe acha kukutusumbua na nini kazi.
Hapana, DCI. Hii kijana ni mkora hii.
Huyu jamaa na ako na ukora mingi sana.
Wewe ni mkora.
Acha tuangalie mahali iko afisa.
Tuangalie.
Haya.
DCI, kazi yako.
Fanya hivi.
Afande, uko ready? Pate kijana.
Ile siku nikinini pikipiki tuliacha mahali.
Siku gani hiyo?
Pikipiki tuliacha mahali hapa ndani.
Ilikuwa siku gani? Ilikuwa wapi?
Hey, na hii mambo imekuwa ngumu jamani.
Na itakuwa ngumu kabisa, na bado haijakuwa ngumu. Ulikubali kukua kwa hii hali ngumu. Sasa enda tu nayo.
Haki
We, officer.
Sawa?
afisa, mi sikuwa na shida.
Tembea tu na hiyo hali ngumu.
Hata mkimpata ni OCS huyu mwenye alitolewa ndo mnaweza.
Sasa we unakubali kuhusika kwa OCS na hii maneno yake.
Juu mimi hata hizo mavideo hata sijui zilikuwa wapi.
Sasa hiyo video wewe ndio unatuchukua video, wewe umekuwa mtu wa media kutufuatafuata hapa kama nyuki.
Na nikuulize nani? Wewe jamaa, kwanza jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Martin kutoka Kisumu.
Nakuuliza aje?
Yes.
Wewe Martin, nikuulize kitu moja.
Yes.
Hata kama bado tunatafuta pikipiki, mbona pikipiki muifiche?
Afande. Afande.
Yes sir.
Ulizie kijana. DCI.
Mbona?
Ilikuwa hii pikipiki ilikuwa, unajua sasa wakati yenye tunawafuata huwa tunawekanga nyuma ndo msiangalie. So huo brother yangu anakujanga na picha, ndo huwa tunajitoa hivi tukuje tuchukue picha.
Na sasa nikuulize, kama mnafichanga ndio mchukue picha, ilifikaje mkaiwacha sasa hiyo siku amko hakuenda nayo?
Mimi aliniambia, unajua sasa tangu nishikwe tuliacha tu hapo juu hiyo siku sasa tukuchukua pikipiki.
Wewe si tulikushika wewe peke yako, tulikushika na brother yako.
Hapana.
Na kwa nini unasema tuliacha hapa? Wewe unasema hujui kuendesha pikipiki, mbona uliiacha? Ama hukutuambia hiyo siku tuchukue?
Hiyo siku singekubali afisa.
Kwa nini?
Afande.
Yes sir.
DCI. Nataka nikwambie kitu moja. Mimi ni OCS, ni kijana wangu mdogo. Nafanya kazi na wewe. Officer, kijana ni mkora.
Yes sir.
Umesema umwambie DCI tukitoka huko unakaa hapa, pikipiki iko wapi hapa? Usidanganye huyu, huyu si ndugu yako.
Yes.
Sema ukweli.
Yes afisa.
Iko wapi?
Afisa, mi nasema ukweli, haki afisa.
Pikipiki iko wapi? Iko wapi?
Nasema ukweli, mmenigonga ya kutosha jamani.
Unajua huyo?
Usijai muona.
DCI.
Umesema umegongwa ya kutosha wewe.
Usijai muona
Eh?
Hii kijana ni mkora.
walai.
Wewe hata umegongwa wewe nani?
Hata haki nimechoka walai.
Umegongwa kweli wewe jamaa? Eh? Eh?
Nimechoka walai afisa.
Sasa kama umechoka, si tuambie ukweli tu hii maneno iishe nani.
Wewe acha tukutukalia hapa kama mlevi na ni mimi kesi nataka ni wewe tutafutie nini?
Acha kushinda kutusumbua hapa. Hii ni ujinga unatufanyisha hapa.
Afisa.
Afande, angalia kijana kama kuna pombe hapa ama bangi.
Tutafutie pikipiki bana.
Hapana, hana kitu.
Afisa.
Huyu jamaa tumetoka naye station, hakuna kitu ako nayo hapa.
Ametoka sasa sai.
Ni mjinga tu hapa, hakuna kitu.
Na hii ni ya nani?
Hii ni mshipi yake tu, hata hana mshipi.
DCI. Wewe unasema ya pikipiki iko wapi?
Acha tuangalie na huku ndani afisa.
Afande.
Unajua sasa huyo siku
Nani alikwambia ukuje nani ulete pikipiki hapa ndani?
DCI.
Huyo siku brother yangu ndo alikuja kuficha hiyo pikipiki hapa.
Sasa nauliza swali. Hii pikipiki ni yenyu ama pia mmeiba? Kwa sababu kama pikipiki ni yenyu, mbona mkuja muiwacha hapa ndani? Na kwa sababu kama wewe ulishikwa hiyo siku na yeye hakuwa ameshikwa, mbona imekaa hapa mpaka hizi siku zote?
Mbona mnaweka mali kama hapa?
Kwa nini imekaa hapo?
Chap chap, ongea na DCI haraka.
Afisa, unaona hii pikipiki hiyo siku tukificha hapa, wakati yenye nilishikwa hivi sasa sikuwa najua venye ilikuwa.
We, afande.
Sasa
Amesema pikipiki iko hapa. Kama naongea na DCI, DCI ongea naye.
unajua sasa pikipiki si kama hata kitu kidogo ati inaweza kuwa ati imefichwa hapa kwa
Angalia hapa pikipiki amesema iko hapa.
Sasa nikuulize nani?
kichaka.
Yes.
Pikipiki ni gari, lazima ikuwe inaonekana.
Bro, kwa nini unafanya hivyo? Mimi nataka uniambie ukweli.
Kwanza ni kala gani hiyo pikipiki?
Mko watu wangapi mnafanya?
Kala gani?
Ni blue.
Bro. We afande.
Sasa hapa kwa kichaka hakuna kitu kama hiyo.
Afande. Afande.
Huyu jamaa anatudanganya tu. Hapa sioni pikipiki.
Afande. Angalia blue.
Iko blue.
Uliweka hapa lini?
Sasa blue uliweka hapa lini?
Hiyo tangu sasa ni siku 3.
Unajua pikipiki si kama hata shilingi ati utaangusha hapa ati ikue kama hapa. We, pikipiki ni gari bana.
Hapana.
We tuonyeshe mahali iko.
Sikuwa najua
We. We.
Sasa huko unajua
nitashikwa afisa.
We.
utashikwa aje na tumekuja hapa
Sikuwa najua.
We.
hata hatuoni hiyo pikipiki.
We.
Sikuwa najua
Acha
Wewe.
nitashikwa afisa.
kutusumbua nani?
Kuongelesha.
Unatupima wewe.
Afisa,
La.
Na kuongelesha.
siwapimi haki.
Ama jangili wanakuwa
Siwapimi afisa.
Na kuongelesha.
wametupima sana nani?
Hapana ya afisa.
Unajua ni nani? Huyu ni DCI.
Huyu ni DCI.
Huyu ni afisa wangu mdogo, mimi ni OCS.
Kweli.
Pikipiki umesema iliwekwa hapa. Iko wapi? Chap chap.
Afisa, pikipiki tuliacha hapa.
We.
Yaani unajua usione mimi naongea na wewe polepole ufikiria kama mimi ni mtu.
Kusema kweli.
Wewe na mimi kwambia mimi tutakosana na wewe.
Pikipiki niliweka hapa afisa.
Unajua mimi ni mtu wa kuchezea. Tunacheza na wewe.
Pikipiki niliweka hapa. Sasa sijakunywa hata.
Nisikize bana, mimi sitaki mchezo.
Yes.
Wewe, sikiza bana nini? Nisikize vizuri. Mimi si mtu wa kuchezea, unasikia?
Afande.
Kwa nini unataka kupima sisi akili yetu?
Sasa.
Ama unaona kama sisi ni watu wa kuchezea bana?
Pikipiki iko wapi hapa?
Wewe
Hapana.
Huyu anaona
unatuchezea kwa nini?
Hapana.
ni wakora.
Wewe pikipiki hiyo yenye unasema ati iko hapa alafu ndo tunaangalia hakuna pikipiki.
Wewe.
Mbona unatuongelesha vitu za upumbavu? Pikipiki iko wapi hapa?
Afisa, hapana. Afisa.
Unajaribu kuongea uongo bana.
Pikipiki niliacha hapa afisa.
Wewe nisikize bana, mimi sitaki mchezo na wewe.
Sikiza huyu venye anakuongelesha aje kumwambia afisa.
Unasikia? Nisikize.
Na watu wataniua.
Nataka uniambie pikipiki hiyo unaniambia. Mbona tupima akili unatuambia pikipiki iko hapa na hakuna pikipiki?
Mjibu haraka.
Hiyo wakati niliacha, yes.
We nani? Tumezunguka kutoka huko. Umeshinda ukituambia pikipiki
Wewe.
Hebu kaa chini. Kaa chini haraka.
ulieka hapa. Eh?
Aki afisa, pikipiki niliacha hapa.
Tumetembea sana nani?
Pikipiki niliacha hapa afisa.
Pikipiki iko hapa, pikipiki iko pale. Iko wapi?
We.
Yes.
Kijana.
Yes.
Mimi ni OCS.
Yes.
Hii ni kijana wangu mkono.
Nimechoka na hawa magaidi.
Yes.
Tumalize hawa watu bana.
Kuna OCS.
Yes.
Pikipiki we. Hebu nipatie piso. Gari iko wapi?
Aki tafadhali usinigonge risasi.
Nataka nipige piso. Afande, naongea na wewe.
Yes sir.
Afande, usinigonge risasi. Hey. Pikipiki niliacha hapa. Haki mbele ya Mungu.
Hiyo siku ukiaje ulikuwa na nani?
Pikipiki niliacha, unajua sikuwa najua wenye wako kwa shamba. Wakati yenye tuliacha pikipiki hapa tukakuja kushoot kurecord video pale.
Niulize wewe, niulize wewe.
Yes. Yes.
Ulikuwa umeficha pikipiki ama ulikuja tu ukapark kwa hiki kichaka ndio utufuate?
Nilikuwa nimekuja nikapark pikipiki hapa. Ndio sasa nikatoka
Utufuate.
niwafuate.
Uko na hakika uliacha hapa pikipiki?
Niko na hakika singewafuata.
Hauna accomplice wengine walikuja wakaendea hiyo pikipiki?
Sasa hapo ndo
Ama
Wewe nani? Hebu jaribu kuongea ukweli. Wacha nikwambie, usione kama nimesimama hapa nimenyamaza.
hauna accomplice wengine, watu wengine mnaoshirikiana na wao ambao
Ufikirie ati pengine mimi nina ujinga na wewe.
DCI.
walikujia hiyo pikipiki?
Huyu mjamaa ako na makosa sana. Kwa sababu
Eh?
Huyo hapana.
kitu ya kwanza ni ujanja anatuchanganya.
Eh?
Unajua huyu jamaa
Nani?
acha niwaambie.
hayuko peke yake. Hii grupu ni kubwa. Na nimefanya uchunguzi wangu nimepata wako na wengi sana.
Afisa, niko peke yangu. Nilikuwa na deal na huyo mama peke yangu.
Hata vile anasema ndugu yake wako wengi
Haki walai, si mnisikize tu.
Yes sir.
zaidi. Ni mchezo anafanya na yeye.
We, nani?
Hebu uliza hiyo maswali asikie.
Oye, kijana, mimi nataka kuuliza wewe, mlikuwa watu wangapi kwa pikipiki?
Nani?
Watu wawili.
Na uchunguzi wa pikipiki, DC anasema
Love that you show me, I cannot take it for granted.